Secret moja ya wewe kujua utakuwa na pesa siku zijazo. One of the characters ni kuwa lazima ujue kuweka siri. Lazima ujifundishe ku get things by yours. Hii mambo ya ukiwa na pesa ati unaweza record mtu ndivyo uweze kwenda kupata chai yake ya kumwanika. Hii mambo ya kukua ati wewe unangojeaga ile mambo ya mabaya ati wewe ndiye huwaga unaiexpose sana. Hii mambo ya kukua ati wewe haukuangi na siri. Wacha nikwambie uko mbali na pesa. Saa hii unaweza kuwa unafanya kitu na unaona ni ukweli, ni wewe unashangiliwa, lakini nikwambie kitu, hao watu wenye wanakuona tu ukianika watu wengine kwa mitandao, hao watu ndio wanakuwa na biashara. Na wacha nikuambie kitu, hakuna mtu mwenye atakubali mfanye biashara na yeye, na wewe unakuwa mtu wa kurekod, wewe unakuwa mtu wa kutuma tule tupicha twa disappearing messages, wewe unakuwa yule mtu wa ati huwezi nyamaza na kitu, hata kama unajua lazima uambie mwenzako. Pesa huwaga inahitaji siri. Ukiona wewe mwenye maybe kazi yako ni ya kuanikana, kama mimi nakuwa nimeanikwa mpaka nikaanuliwa. Sasa mimi nilichoka na kuhongwa. Watu wengine wakakuja wakaniambia ndivyo usianikwe, toa ngiri 500. Mimi nikasema sianikani. Ile kitu iko wewe mwenye unaanikana, kumbuka ukapatwa na kakesi, kesi ndivyo iishe kotini ni miaka 6, miaka 7. What if upatwe na tukesi tutatu? Mind you, ukipatwa na tukesi tutatu, wewe ongea huko tu kwa mitandao, utachukua muda wa miaka 6, huwezi tembea nje ya nchi sababu maybe you have criminal record yenye fingerprints zako zilichukuliwa. Aha, na utahitajika kuwa unaapia kotini. Wewe mwenyewe kuko na mambo mingi sana huwezi fanya. Wacha nikuambie kitu, hii mambo ya wewe na ni mtu mwenye uko na very promising future na bado uko na ujinga yenye unafanya kwa mitandao, hakuna pahali in life utaenda mbali. Na wacha nikuambie kitu, hii dunia hauwezi kuitengeneza peke yako. Hii ni nchi ni yetu zote. Sasa kuenda kuanika mtu mwingine in the name of ati wewe ndio unataka kushine na yule mtu, akikupeleka kotini ndio utajua hujui, sababu ni ukweli utatoka, lakini you can imagine you live to be committed kuendaga kotini or else your record inaharibika, sababu wewe mwenyewe utakuwa na record mbaya sana ya your fingerprint na huwezi toka nje ya nchi. Halafu ile kitu ingine, watu ndio mali, watu ndio mali. Nani mwenye anataka kufanya biashara na mwenye huwaga anamwanika? We, pesa haitaki kangi kiherehere. Na uende uangalie na hata na huko kwenu, kama kuko na mtu mwenye ako na pesa, mtu wa kiherehere, tafadhali tone down kiherehere, because you don't know what future holds for you.